Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, kitabu kilichoandaliwa na nukhbatun min alulamai jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tukiwa katika kitabu Zaka na almasalatu sadisa, masala ya sita katika kitabu Zaka inaeleza fil hikmati min ijabi zaka, hikma ya kuwajibishwa zaka, wa ala man tajibu, na inawajibika kwa nani zaka hii. Fil hikmati min ijabi zaka, kuhusiana na hikma ya kuwajibishwa zaka, wa ala man tajibu, na inawajibika kwa nani hii zaka, yani shurutu wujubiha, yani yale masharti ya kuwajibika zaka. Akianza alhikmatu fi ijabi zaka, hikma katika kuwajibishwa na kulazimishwa zaka, wanasema wanazuoni, shuri'ati zakatu lihikamin samia, imewekwa sheria ya zaka kwa hikma zilizokuwa juu, zilizopaa kabisa, wa ahdafi nabila, na malengo mazuri, la tuhsa kathra, ambayo hayawezi kudhibitiwa kwa wingi wake. Sawa? La tuhsa kathra, ambayo hayawezi kudhibitiwa kwa wingi wake. Minha, miongoni mwa malengo na hikma hizo ni kama ifuatavyo, kwa maana ni mengi, lakini yatatajwa yale ambayo yatawepesika kutajwa. La kwanza ni tathiru lmali wa tanmiyatuhu, ni kuisafisha ile mali na kuikuza. Vipi inasafika mali? Inasafika kutokana na yale machafu au machumo mabaya yaliyoingia ndani yake, kwa sababu mali nyingi huwa zina uharamu ndani yake au zina shubha ndani yake. Sawa? Ima zina uharamu au zinakuwa zina shubha. Kwa hiyo mali au zaka inakuja kuisafisha ile mali kama kuna kasoro kasoro zilizotokea, ima kama rushwa, pengine pahala kalazimika atoe rushwa, au pahala kalazimika kwamba akwapue avute, sawa. Yani kuna makosa ya machumo ya mali ambayo yanakuwa yanaambatana na mali ile. Kwa hiyo zaka inakuja kusafisha yote yale. Kwa hiyo ukitoa ile, manake yale machumo ya ambayo yana shubha shubha ndio yanatoka kupitia zaka ile. Inakuwa kama vile nguo ukiifua, yale maji machafu unayamwaga, au sio? Basi ndio hivyo hivyo, ukitoa zaka kile unachokitoa ndio inakuwa zile taka umezitupa tayari. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye pamoja na jamaa zake Ahlul Bait hawapokei au hawali zaka wala sadaqa. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni ausakhu nas, ni takataka za watu zile, na wao Ahlul Bait ni watu ambao wametoharishwa. Nama yuridu Allahu liyutahhirakum, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukutoharisheni tayari. Kwa hiyo wametoharishwa Ahlul Bait, kwa maana hawali sadaka, lakini wanakula nini? Hadia, zawadi tayari. Watanmiyatuhu, na kuikuza mali ile, kwa maana ukitoa unaombewa dua na malaika kwa kusema Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allahumma wa a'ti mumsikan talafa. Siku yoyote ikipambazuka basi kuna malaika ambao huomba dua, huwaombea dua wale ambao wanaotoa, basi Allah awape mbadala, na wale wanaozuia Allah awape maharibiko. Sawa. Kwa hiyo kadri unavyotoa katika njia za kheri, basi ndipo Allah anapokuzidishia na anapokuongezea baraka. Tayari. Wa ihlalu albarakati fihi, na kuingiza baraka ndani yake katika mali. Kutoa kuna leta baraka katika mali ile, kwa maana baraka, kwa maana kathratul khair, ni wingi wa kheri. Mali ile inakuwa ina kheri nyingi na zinakuwa zinadumu na zinaendelea. Tayari. Wa dhahabu sharrihi wa wabaihi, na kuondoka shari za mali ile na maradhi yake na maafa yake yote yanakaa pembeni kwa sababu ya ile zaka. Tayari, kama kuna hasadi kuna nini, wale watu waliokuzunguka ukiwapa hasadi ile inaondoka na shari. Binadamu siku zote akiona kitu anatamani na yeye, lakini ukimpa basi tayari nafsi yake pia inatulia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika ule ugawaji wa mirathi, akasemaje? Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Yani wanapohudhuria ule mgao watu wa karibu, jamaa wa karibu na maskini na mayatima, basi wapeni, waruzukuni kupitia mgao ule. Wao hawana mafungu, lakini ndio watu mnagawana pale mirathi. Waruzukuhum, waruzukuni, wapeni na waambieni maneno mazuri ikiwa kwamba jamani ndo hatuna nini tena, mtachukua hichi mtapata japo sabuni, mtapata hichi, sawa. Maneno ya kuwa liwaza na wao, wasije wakaona kama vile sisi ndo hatuna, sisi ndo hivi, nyie mmepata. Kwa sababu binadamu ndo hivyo, akiona kitu kinatoka na yeye anatamani apate. Kwa hiyo ukimpa tayari ile shari unakuwa umeshaizuia. Wa wiqayatuhu min al-afati wal-fasadi, na kuikinga mali ile kutokana na maafa na maharibiko, kama tulivyoona hadithi kwamba ukizuia mali, bila shaka malaika wanakuombea dua ya maharibiko. Ndio maana pengine utasikia mali mara imeungua, mara imezama, mara imefanywa hivi tayari. Wakati mwingine, hatusemi mara zote, wakati mwingine inakuwa ni mitihani, haimaanishi kwamba mtu ndo hatoi zaka, lakini wakati mwingine inaweza ikawa ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika darsa iliyopita kile kisa cha ashabul janna, watu wa ile bustani ambao wamekwenda kuvuna, walikusudia kwamba wasiwape masikini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta moto ukaangamiza shamba lote, kama ilivyo kisa hicho katika suratu Al-Qalam. Hikma ya pili ni tathiru almuzakki min ash-shuhi wal-bukhl, ni kumsafisha mtoaji zaka kutokana na choyo na ubakhili. Tathiru almuzakki, kumsafisha mtoaji zaka min ash-shuhi, kutokana na choyo, wal-bukhl na ubakhili, kwamba kuzoeshwa kuwa anatoa na kuwapa watu wengine. Lakini inamsafisha vile vile wa arjasi dhunubi wal khataya, na takataka za madhambi na makosa. Wa arjasi dhunubi wal khataya, na takataka za madhambi na makosa. Wa tadribuhu ala albadhli wal infaqi fi sabilillah, na kuzoeshwa yule anayetoa zaka katika kutoa, albadhli, katika ukarimu, walinfaq fi sabilillah, na kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kawaida ya nafsi ni kutokupenda kutoa. Kawaida ya nafsi kwamba ni kutokupenda kutoa. Sasa Inakuja sheria ya zaka kwenda kinyume na hizi nafsi zetu, kwamba tuzoeshwe kutoa toa, kwa sababu utoaji ndio ambao unaoleta baraka. Tayari. Tayeb. Hata wakati mwingine tunaambiwa watoto wetu hawa tuwazoeshe, pahala panatakiwa sadaka, basi mpe mtoto, nenda kapeleke sadaka. Tayari unamzoesha na yule mtoto katika mambo ya kutoa, sawa eh? Au hebu mgaie mwenzio, ni kumzoesha mtoto ile kuondosha ule ubinafsi, al-anania, kumuondoshea ubinafsi. Lakini vile vile katika hikma ni muwasatul faqir, ni kumliwaza yule fakiri maskini, wasaddu hajati almuawizin au almuwazin, na kuziba zile haja za wenye mahitaji, walbaisina, na watu ambao wamekuwa wana shida, walmahrumin, na watu ambao wamenyimwa, kwa maana hawana kitu. Wote hawa wanafanana, sawa eh? Kwa maana tunamliwaza fakiri, lakini pia tunaziba ile haja na shida za watu ambao wana shida. Shampa, nasema alhamdulillah, nishapata angalau kustirika mimi na familia yangu Tayeb. Lakini pia vile vile katika hikma, tahqiqu takafuli wattaawuni walmahabbati baina afradi almujtama, ni kuweza kuhakikisha na kuthibitisha ile atakaful, yani kusaidiana, sawa eh? Takaful ni kuweza kusaidiana, inaleta maana hiyo. Hata hii bima ya Kiislamu inaitwa takaful, sawa eh? Natumai tunafahamu kwamba sasa hivi pamoja na kuwepo hii bima ambayo haiendani na taratibu za Uislamu Zanzibar, ipo bima ambayo sasa hivi inafuata taratibu za Kiislamu kama ambavyo tunavyoona mabenki haya. Mabenki ambayo yapo ambayo ni conventional, ambayo hayafuati taratibu za Kiislamu, na ambayo kuna benki za Kiislamu lakini kuna windows, kwa maana madirisha katika benki ambayo yanafuata taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo kwa Muislamu hana udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwamba bado anaendelea kutaamal na benki ambazo zinataamal na riba. Hakuna udhuru huo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu benki za Kiislamu zipo, madirisha ya Kiislamu katika benki yapo tayari. Kwa hiyo hakuna udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama bado unaendelea kutaamal na benki za riba. Labda iwe pengine una dharura maalum, labda pengine miamala iliyopo katika benki hiyo unayoifuata haipo katika hizi benki za Kiislamu na unalazimika kuipata miamala hiyo, basi sawa. Lakini sifikirii kwa sasa hivi kwa namna benki ambazo zilivyoendelea, benki za Kiislamu, kwamba kama utakosa muamala wowote wa lazima ambao unauhitaji, sawa eh? Kwa hiyo kama ambavyo kuna benki hizo ambazo ni za Kiislamu, basi sasa hivi kuna bima ambayo ni ya Kiislamu ambayo inaitwa takaful, ndio hii, sawa eh? Takaful kwa maana kusaidiana. Kusaidiana kivipi? Yani wewe kwa mfano unakata bima ya chombo chako, si ndio? Sasa ukitokezea maafa katika chombo kile, unategemea kwamba usaidiwe pale, si ndio? Katika kukitengeneza chombo kile na kukirejesha katika hali ambayo ni nzuri. Sasa kama wewe hukufikwa na lile, kwa maana utamsaidia yule ambaye amefikwa kupitia ile pesa yako, sawa. Kwa hiyo ndio hiyo maana ya takaful, kusaidiana. Tumeelewana eh? Basi inakuwa katika mfumo kama huo, kwa maana unatoa ile lakini kwa nia ya kwamba na watasadakia na wenzangu ambao wanaweza kupatwa na shida hiyo. Na tofauti pengine mtu atasema kuna tofauti gani? Mbona hatuoni tofauti yoyote? Naam, tofauti ni mifumo, sawa eh? Tofauti ni mifumo. Mifumo ikishakuwa inafuata taratibu za Kiislamu, basi hiyo inaitwa kwamba ni mifumo ya Kiislamu na ni muamala wa Kiislamu. Kwa mfano kama ile bima ya kawaida ile inachukua mfumo moja kwa moja wa kamari, sawa eh? Kwa maana wewe unawekeza pale pesa zako unalipa, ikiwa kwamba utapatwa na shida basi utahudumiwa. Kama hukupatwa na shida, maana yake ndio wanasema vijana imekula ya kwako, au vipi? Ndio hivyo inavyokwenda. Lakini bima ya Kiislamu ile ni kwamba wewe mwenyewe unajikubalisha kwamba mimi nikipatwa na shida sawa, lakini sikupatwa wenzangu watafaidika, lakini itakuwa pia nachukua uhakika wa kuendesha pengine hii mali yangu, ikitokezea maafa yoyote, angalau kuwe na kitu cha kunifuta machozi na kuniliwaza, kuondosha ile riski, kwa maana hatari ambayo inaweza kutokezea katika mali. Sisi kikawe pengine mali zetu ndogo ndogo, vyombo vyetu vidogo vidogo, hatuoni pengine ile faida kubwa ya kuwepo na masala haya ya takafu. Lakini kwa wale ambao wana mali kubwa na nyingi, wale ndio ambao pengine wataona umuhimu mkubwa wa kuwepo hii takaful, kwa sababu unachukua dhamana, kwa maana takaful inachukua dhamana ya kuweza kukuhifadhia mali yako ikiwa itatokezewa na maafa, uwepo na kitu mbadala cha kuweza kurejeshea ile mali yako. Na hiyo yote ni katika mifumo ya fedha katika Uislamu. Yote hiyo inaingia katika mifumo ya fedha. Lazima kuwepo na mfumo wa hifadhi wa pesa, mfumo wa kuweza kudhibiti pia maafa, ndo kama hizo bima na mifumo mengineyo ya sukuk, kwa maana kuweza kuweka bond katika mabenki na kadhalika. Mfumo wa Kiislamu umekamilika kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ukikata bima, sema nataka bima ya takaful, hapo utakuwa umesalimika na kuingia katika miamala ambayo si ya Kiislamu. Ukikata bima, sema nataka bima ya takaful, unaelewana, au bima ya Kiislamu, basi utapatiwa bima ya Kiislamu na utakuwa umeunga mkono pia juhudi za Kiislamu. Tuendelee kusoma zaidi, tutazidi kufahamu tofauti. Kwa mfano, labda nitoe mfano, kuna baadhi ya watu pengine kuna propaganda wanasema, mbona hatuoni tofauti kati ya benki za Kiislamu na hii, ndio hao hao wana yote riba tu. Hapana, ufahamu huo ni ufahamu wa kimakosa sana, sawa, na kurudisha nyuma juhudi ambazo zinafanywa. Hivi kweli utasema ni sawa kati ya ndoa na zinaa? Je, zinafanana? Eti kwa kuwa watu wote wanafanya kile kile kinachofanywa na pengine wanaweza kupata mtoto, ni tendo lile lile, lakini ni jambo gani lililoweza kuhalalisha hili na kuharamisha hili? Nini?
Ni sigha, ni mfumo. Sawa, huku umekwenda umeposa, umeoa, sawa, funga ndoa, ndio ukaruhusiwa kufanya yale ambayo uliruhusiwa. Kwa hiyo taban pale itakuwa ni halali. Lakini huku umekwenda tu umefanya fanya njia zako, umechukuana na mkafanya mliyofanya. Kwa hiyo kule bila shaka itakuwa ni haramu, kwa sababu mfumo umekosekana wa uhalali. Tumeelewana? Kwa hiyo katika benki za Kiislamu kuna faida kule, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, kule kuna faida. Lakini katika benki ambazo si za Kiislamu kuna nini? Kuna riba, hata kama pengine kiwango ndo kile kile, percentage, asilimia ndo ile ile, lakini huku inakuwa ni ya halali, huku inakuwa ni ya haramu. Kwa hiyo la yastawiyani mathalan, haiwezi kuwa sawa kimfano kabisa. Ndiyo benki za Kiislamu ili ziweze kujiendesha lazima ziweke faida katika zile biashara ambazo zinazoendeshwa. Mfano ndo kama hii mikopo. Sawa, benki za Kiislamu haitoi mikopo ya fedha taslim, inatoa vifaa mathalan, ima usafiri au nakujengea au unanunuliwa vifaa unapewa, sawa, alafu baadaye unakuja unarejesha pesa kwa faida ambayo mtakubaliana na kwa mujibu wa vipindi vile ambavyo utakavyolipa. Tayari inaitwa albayu bitaqsit. Kwa hiyo faida ile ni faida halali, kwa sababu wewe ukitaka kununua kitu, maana pale unanunua bidhaa, kwa hiyo inategemea na mtavyokubaliana. Albay'ani bilkhiyar, wafanya biashara wawili wana khiari. Bwana, mimi nitakuuzia hichi kwa kiasi kadhaa na kwa muda huu. Lakini ukisema kwamba mimi sitaki, nitaenda kununua dukani, haya, nenda kanunue, kama pesa unazo nenda kanunue, kwa hiyo gharama unayoitaka. Lakini kwa kuwa pesa huna, inabidi sasa nikuuzie mimi, lakini niongeze faida, kwa sababu mimi nanunua kwa pesa taslim. Baada ya huo muda nitahitaji mimi faida ili nipate kujiendeleza pia. Tayari. Kwa hiyo ile ni biashara halali. Umefahamia? Ni biashara halali. Tuachane na hizo propaganda potofu ambazo zinazosema kwamba benki za Kiislamu ndo kama vile benki za riba. Sio sahihi. Sio sahihi kabisa kabisa. Na hiyo ni pengine ni propaganda ya kuweza kuwarejesha watu huko huko kwenye riba. Sikubali kitu hicho. Riba ni dhambi katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Kwa hiyo kule kwenye riba unapewa pesa lakini unakuja kurejesha pesa na ziada. Sasa ile ni riba. Sawa, ile ni riba iliyokatazwa. Kwa hiyo katika hikma ni tahqiqu takafuli wa taawuni, kuhakikisha kusaidiana. Takaful na taawuni zinafanana na kusaidiana. Walmahabbati baina afradi almujtamai, na kupendana baina ya watu wa jamii. Sawa eh? Walmahabbati baina afradi almujtama, na mapenzi baina ya watu waliopo katika jamii moja, inaleta mapenzi. Fahinama yu'ti alghaniyu akhahu alfaqir, wakati ambapo tajiri anampa ndugu yake fakiri masikini zakata malihi, zaka ya mali yake, yastallu biha ma asa an yakuna fi qalbihi, huondosha kupitia utoaji ule kile ambacho huenda labda kikawa katika moyo wake, min hiqdin, kama vile chuki labda, watamannin lizawali ma huwa fihi, na kutamani kuondokewa na kile alichonacho, min ni'mati lghina, katika neema ya utajiri. Sawa, kile ambacho atakachompa kitamuondoshea yule Itamuondoshea ile hikdi na chuki ya kwamba kuondokewa na kile alichonacho kibinadamu, inaweza ikaja kama tulivyotangulia kusema. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, tazulu alahqadu, huondoka zile chuki na hasadi, wa yaumu lamnu, na hutawala amani na usalama. Amani na usalama hutawala katika jamii kwa sababu ya zaka. Lakini pia inna fi adaiha shukran lillahi ta'ala, yani hakika katika kuitekeleza hii zaka ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ma asbagha ala almuslimi min ni'mati almali, kwa yale ambayo aliyoyamimina kwa Muislamu katika neema ya mali. Kwamba ya Rabbi, nakushukuru ya Rabbi, haikuwa hila kwangu wala ujanja wangu mimi kupata hichi nilichokipata, kwa hiyo ninatoa kwa kukushukuru ya Rabbi. Na hiyo inakuja katika zaka, lakini inakuja pia katika sadaka. Hata kama umekuwa na kiwango ambacho hakijafikia zaka, umepata kwa njia ambayo hukutarajia, basi ni vyema ukatoa sadaka kwa kumshukuru Allah jalla jalaluhu. Lakini wa ta'atan lillahi subhanahu wa ta'ala fi tanfidhi amrihi, lakini pia ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza maamrisho yake. Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza maamrisho yake. Lakini pia vile vile katika hikma na malengo ya zaka, annaha tadullu ala sidqi imani almuzakki, kwamba hii inajulisha juu ya ukweli wa imani ya mtoaji zaka, kwamba kama hana imani ya kweli asingetoa, kwa sababu pengine hakuna mtu anayekwenda kumuuliza kwamba je, wewe ushatoa zaka au bado. Ingawa katika nchi inatakiwa kuwepo na ufuatiliaji wa mambo haya, na hapa nchini kwetu jukumu hilo lipo wapi? Katika taasisi gani? Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ndiyo yenye jukumu la kuratibu na kusimamia na kukusanya na kusambaza zaka na sadaka, kama sikosei itakuwa iko hivi. Kwa hiyo taasisi ile inatakiwa iwe inasimamia, lakini kutokana pengine na labda ufinyu wa watendaji au kitu kama hivyo, labda pengine haijawezekana bado kuweza kutekeleza majukumu haya ya ufuatiliaji. Lakini pia vile vile tukumbuke kwamba tupo katika nchi ambayo ni ya kikatiba, sawa eh? Kikatiba ambayo pia inatoa uhuru kiasi fulani katika mambo kama hayo. Kwa hiyo yote hayo ni katika mambo ambayo huenda labda yakawa yanachangia swala. Lakini tunachosema ni kwamba mtu akitoa zaka ile inajulisha ukweli wa imani yake katika utoaji. Lianna almala almahbub la yukhraju illa limahbubin akthara mahabba, nasema kwa sababu mali inayopendwa haitolewi isipokuwa kwa yule anayependwa zaidi kimapenzi. Kwa maana mali ni kitu kitamu, kama alivyosema Mtume sallam, innal mala hulwatun khadira, hakika mali ni tamu na ni kijani, yani inavutia, mali inavutia tayari. Kwa hiyo kuitoa inahitaji nini? Imani. Lakini pia yule ambaye unaimtolea kwa ajili yake, yule unampenda zaidi, maanake ni Allah subhanahu wa ta'ala, uwe unampenda zaidi kuliko unavyopenda mali, ndio utaweza kuitoa. Kwa hiyo ikifikia mtu kuitoa hiyo, basi inaonyesha ukweli wa imani yake. Kwa hiyo walihadha sumiyat sadaqa, na kwa ajili hii imeitwa ni sadaqa, kwa maana ni Kithibitisho cha ukweli, as-sidq, ukweli, lisidqi talabi sahibiha limahabbati llahi wa ridha, kutokana na ukweli wa kutaka yule anayetoa mapenzi ya Allah na radhi zake. Sawa eh? Kutokana na ukweli wa kutaka yule ambaye anayetoa mapenzi ya Allah na radhi zake. Lakini pia katika hikma na malengo ya zaka ni annaha sababun liridha rabb, kwamba zaka ni sababu ya kupata radhi za Mola, wa nuzuli alkhairat, na kuweza kuteremka kheri nyingi, wa takfiri alkhataya, na kufuta makosa, wa ghairiha, na mengineyo katika hikma na malengo mbalimbali ya zaka. Tayari. Tayeb. Kwa hiyo hizo ndiyo hikma na malengo ya zaka kimukhtasari. Natumai itakuwa tumepata ufahamu wa kiasi katika suala hili. Basi inshallah tuje tuendelee na masharti ya kuwajibika zaka katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikieni hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali lolote. Naam.
Hapa juu nyuma kidogo darasa iliyopita, lakini kupata masala ya mifumo ya bima
Naam. Mifumo yake.
na sababu tumepita mikakati mbalimbali na tumepita ingine hatujui kama hivyo vitu na bima ya Kiislamu ipo, sababu huko za mengine, lakini chombo kama hicho ukipata sehemu ambayo una uhakika kwa maelezo kama hayo ya kutosheleza.
Inshallah. Sehemu kubwa naomba kwamba tuje tueleze haya mambo ya mifumo ya fedha, mifumo ya bima. Tutafika katika kitabu al-muamalat. Sawa eh? Tutakuja kuona haya mambo kiundani mbele huko. Kitabu cha saba, kitabu al-muamalat, miamala hii. Tutakuja kuiona kwa ndani inshallah biidhnillah. Tayari inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ilikuwa kuna swali? Naam.
Tusaidie asili ya bima katika Uislamu, yaani angalau mwelekeo wa
Asili yake.
asili yake. Hiyo la kwanza. La pili, takaful kama unatia nia kwamba mimi haikunifaa ndani ya mwaka mzima na wasaidia wengine, kuna tofauti kubwa iliyopo baina ya bima nyingine na hii kwa maelezo yako. Je, na hizi ambazo hazina mfumo wa kiimani, lakini nakusudia na mimi kwamba haikunifaa basi itawafaa wengine, hii itakuwa halali kwa sababu nimetia nia hii kwangu. Asante.
Haya. Kiukweli ni kwamba ile nia tu peke yake haihalalishi ile bima, sawa, kwa maana ile nia ya mtoaji au mchangiaji, lakini kuna mifumo ambayo inaendesha ule mfumo wa fedha zile. Kwa mfano kama katika bima ya Kiislamu wamiliki wa ile fedha huwa ni wale wachangiaji. Kwa hiyo wao ndio wanaotoa maamuzi kwamba fedha hii ikifikia pahala labda haikutumika, basi ipelekwe katika huduma fulani fulani ambayo zimewekwa katika miongozo hiyo bima. Kwa hiyo manake sio kwamba labda ikishafikia pahala labda hakujatokezea ajali au zile pesa hazijesha kwamba ndio zinarudi kwenye labda wale walioanzisha. Kwa maana wamiliki wa zile fedha huwa ni hao wachangiaji wenyewe, na wao ndio wanaotoa maamuzi juu ya fedha zile, tofauti na bima ambayo si ya Kiislamu. Wamiliki inakuwa ni lile shirika, nafahamu lile shirika ndio linakuwa na miliki na linatasarrafu kwa vile ambavyo unavyo. Kwa hiyo huo mfumo huo kimukhtasari tumekueleza ndio ambao unaofanya ile bima kuwa ima ni ya Kiislamu au si ya Kiislamu, kwa sababu pale inakuwa kama vile ushachukua pesa ya mtu alafu tena inakuwa una hiari ya kumpa au kutokumpa, au unampa kwa kiwango ambacho unachokitaka wewe. Sasa katika hayo Uislamu haikubaliani nayo. Kwa hiyo tuendelee inshallah kuyasoma zaidi na kuhudhuria darsa inshallah, ikifikia wakati wake tutayaeleza kwa zaidi. Tumepeana ule mwangaza tu mfupi ili tuweze kuyafahamu inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu.